Ni tarehe 13 za mwezi wa 9 mwaka 2022, nikiwa hapa katika Mahadi ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Bujumbura. Hii ni Al Huda TV, TV yako pendwa ambayo ipo katika mji mkuu wa Bujumbura. Tumefika hapa na katika uwanja huyu, malengo makubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakuonesha harakati ambazo zinazoendelea, lakini ndani yake pia ni masomo yaliyoweza kuwakusanya takriban zaidi ya mashekhe wengi sana katika ardhi ya Bujumbura, akiwemo Ali Sompwe yuko hapa, akiwemo Sheikh Shakuru pia yuko hapa, pamoja na wengi kadha wa kadha. Malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba waweze kuwalea watoto hawa ndio mashekhe wa kesho hawa. Tayari kumeandaliwa semina ambayo imeanza leo na kesho na kesho kutwa, na kupeleka katika ukumbi au katika msikiti ambao waliweza kuandaa kama semina, ili waweze kuwafunza watoto mustakabali baada ya kutoka hapa. Hawa ndio mashekhe wa kesho. Nikizungumza watoto namaanisha kwamba watu ambao wamekubali kukaa chini katika nafasi ya kuweza kuitafuta elimu ambayo itakayokuwa yenye manufaa baada ya kukua kwao, lakini elimu hii pia itakuwa ni yenye manufaa katika ardhi ya Burundi, tukitegemea kwamba hawa ndio watakaokuwa ni warisi wa mashekhe ambao wanawafunza. Ni mimi Hamza Mahane, hii ni Al Huda TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ddini maratiba wa darajat wa ja'ala al-ilma fihi usulun wa muhimmat wa ashhadu an la ilaha illa Allah haqqan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fahadha usbu'u al-awwal fil ma'had ma sammaynaha usbu' al-ilmi لتجهيز الطالب في عام جديد دراسي وإعطائه ما يستفيد في رحلته لطلب العلم وإعطائه كفاحة الحقيبة التي ستساهم في طلبه المعلومات. برمجه عبد الله ضعيف عمر مع إدارة المعهد ونسقه بكونها 3 أيام من الثلاثاء إلى الخميس. Leo biidhnillahi taala tunaanza siku ya kwanza kwenye wiki ya ilmu ambayo tumejitahidi kuipanga na idara ya Mahad, itayokuwa na mihadhara mitano. Muhadhara wa kwanza ambao ni wa leo ni kutukuza ilmu, na utaofuata itakuwa leo leo pia mada ni vipi Qur'ani imetufikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matamshi yake na maandishi yake. Alafu kesho insha Allahu taala tutakuwa na muhadhara mmoja wa Sheikh wetu Sheikh Habib Barwan, ambapo atazungumzia mada vile ambavyo haifai Muislamu asivitambui kwenye dini yake. Na pia kesho kutwa tutakuwa tumeanza na Sheikh Abubakar Misigaro kwa mada ya kwamba mwanafunzi wa kupigiwa mfano ni yupi. Alafu atamalizia kabisa daura yetu kiongozi na rais wetu mzee wetu Sheikh Ali kwa mada ya kuzungumzia mwalimu mlezi ni yupi. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tunakuombeni wenye mlipo, mwenye iko na kalamu karibu aweze kuisogeza ili aweze kufaidika kwa yale yenye Allah ametujalia tufaidishane, na ilmu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ta'dhimi al-ilmi ma yuqarib 20 maqa'id, kuna vikao kama 20 au mambo 20 ambayo Kwenye kutukuza ilmu lazima mwanafunzi apewe pale penye anaanza mwaka wake wa masomo. Akiwa anayajua ni kumkumbusha ili afanyie kazi, akiwa hajui kabisa ni kumpa aweze kuchukua madogo yenye atabakiza nayo kwenye akili ayatumie, na akiwa yuko kati kwa kati ni kumjazia preparation yake au maandalizi yake ya masomo. Kwa sababu kutafuta ilmu ya dini sio kama vile kutafuta ilmu nyingine yoyote. Yaani sio kama vile mtu anaenda kusoma kizungu. Kutafuta ilmu ya dini ni jambo ambalo linahusikana na maisha yako we ya ulazima. Mathalan, mtu akisoma matematiki ni lazima awe anahesabia hela nyingi sana za benki. Unaweza ukasoma matematiki lakini usihesabie hela hata moja ya benki. Lakini je, ukisoma Qur'ani utasali useme mimi nimesoma Qur'ani lakini hivi nasali sisomi Qur'ani? Yanawezekana hayo? Unafika unaelewa kwamba dini ni jambo lenye ukisoma linafika na kufuata maisha yako yote. Lakini hii dini ina nafasi yenye inaingia na kuna nafasi haiingii kabisa hata ufanye aje. Yaquluna al-ilmu yadkhulu qalba kulli muwaffaqin min ghairi bawabin wala istidhan. Ilmu inaingia kwa kila roho yenye imepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala bila kupitia mlangoni wala kuomba idhni kwa mtu yoyote. Wayarudduhu almahrumu min khidlanihi la tushqina Allahumma bilhirmani. Na yule ambaye Allah amemkadiria kwamba huyu hawezi akapata ilmu, na huku kukadiria ni kwamba utakuwa uko na mambo yenye unayafanya hayahusiani na ilmu. Kwa hiyo ilmu haiwezi ikaingia kwenye moyo wako hata ufanye aje. Akamaliza mshairi na kusema Allah atujalie tusi miongoni mwa hao wenye wamenyimwa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna mimma yamla'u an-nafsa sururan wa yashrahu as-sadra wa yumidduhu nuran iqbal al-khalq ala maqa'idi at-ta'lim. Na yale yenye mambo ambayo yanafanya nafsi ya mtu inakuwa na furaha na kifua kinakuwa kimepanuka na nuru yake inaonekana, yani utendaji wake wa kazi, anafanya vitu kwa ilmu, ni mtu kukubali kufika kwenye vikao vyenye utasomeshwa bila kuwa na kibri wala kuwa na haya. Je, kuna watu wako na aibu zinawaonyesha kwamba tukienda kusoma kwa fulani tunaweza tukazaraulika. Anajificha ficha nyuma, lakini baadaye anafanya mambo yenye hayakubaliani na akili za kila mwenye akili. Sasa kama mwenye akili tu wa kawaida akubaliani na wewe, msomi atakubaliana na wewe yenye unafanya? Haitowezekana. Hivyo tukakuandalieni vikao sawa na muda, kwa sababu muda umeshatuacha. Tutakusomeeni pointi kama vile 20 na kuzisharehesha ambazo mwanafunzi wa ilmu, sio wa mahadi, ndugu zangu, sio atuongei kesi ya kusoma hapa kwa mahadi, ni kesi ya weye kutafuta ilmu. Ji mahadi ukifika thalitha thanawia tutakuwa tumeachana na weye, hautakuja tena utambie hata nivae uniforme nisome rabia thanawia, haiwagi hiyo. Utakuwa umeenda nje, lakini huko nje penye unaenda utatafuta ilmu aje? Ilman ala anna watu wenye wanajua na kumbuka, na waambiaga kwenye maklasi kwamba mahadi tunakujalia kupa funguo na kuonesha gari ndiyo ile, lakini je, utumizi wa kutembeza ile gari, ukishapewa funguo na ukaionyesha, utafika unapanda utembeze wende. Ukienda hivyo hivyo bila kutafuta mtu ataikusomesha kisha ya kudrive, utafanya ajali. Na ajali inaweza ikawa mbaya, ikafika na chukua na uhai wako ukaenda, au ikakuvunja viungo. Kumbe mahad sisi tunakupa miftah, lakini baada ya mahad ni kipi chenye kitafata hapo nyuma nje? Kwa hiyo fuatilia haya madogo yenye leo tutakupa hapa, labda atakufaa baada ya kutoka mahad uweze kustafidi na haya. Anasema Sheikh Saleh ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi, Wa qalilun yabqa fayanfa'u khairun min kathirin yulqa fayarfa'u. Madogo yenye yanabakia kwa mtu yakamnufaisha akayatendea kazi ni bora kulikoni mtu kutafuta vitu vingi sana. Yani kuna mtu akiamka na joto ya kutafuta ilmu, kwa sababu nimejiandikisha mahadi na ninajua herufi za Kiarabu, acha sasa nianze kuhifadhi Sahihu al-Bukhari. Tara hadha, anapotea njia huyu. Akianza kuhifadhi Sahihu al-Bukhari anaanza hadathana Hisham, hadathana al-A'mash, hadathana Sauri, anajiuliza hivi tu niko nasoma ni vitu gani? Anaachia njiani, ilmu inakuwa imetoka. Bainama huyu huyu mmoja angechukua tu 40 an-Nawawi akasoma an amiri al-mu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tayari amesoma jina tu la sahaba mmoja, akasoma jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma na matni. Ameanza na njia hii akaanza kuendelea kwenye kutafuta ilmu. Bainama akisoma Bukhari, kusoma tu ilmu rijal tu, kusoma sanad, kusema afike kumatni, anafika kwenye matni ameshachoka. Kwa hiyo ni vyema mtu atafute vidogo vyenye vitamfaa kulikoni kuanza kukimbizana na vingi ambavyo hautotulia ndani yake, baadaye utabiheva na kuacha vyende. Wa asasu kulla shay'in fi talab al-ilm awwaluha tathiru wi'a al-ilm. Msingi wa kila kitu sasa kutafuta ilmu, cha kwanza ni kusafisha chombo cha ilmu. Tathiru wi'a al-ilm. Fa min al-ma'lum anna likulli matlubin wi'a, chenye kinajulikana ni kwamba kila chenye kinatafutwa kinakuwa na chombo chake. Ukitafuta chakula lazima uweke sahani ndio akutilie Sheikh. Watakupa nyama na ugali kwenye mikono ili ule? Haitowezekana. Ukipata mali inabidi uziweke kwenye benki Sheikh. Hautasema mimi sawa na ugumu wangu inabidi niwe natembea milioni zangu 200 mfuko. Hayawezekani. Ukiwa huko muuza nguo inabidi utafute kibanda sokoni uziweke. Hautasema hivi mimi niko muuza nguo inabidi nitafute gari nitengeneze garderobe mgari niwe natembea na garderobe. Vinawezekana hivyo? Haiwezekani. Kwa hiyo na ilmu iko na chombo ambacho kikisafika ndio ya ilmu inaingia vilivyo. Wa wi'auhu alqalb, na chombo cha ilmu ni moyo. Chombo cha ilmu ni moyo. Wa qawluhum tathiru wi'a alqalb laysa muraduhu wujudu alma'lumat, na neno lao kwamba kusafisha chombo cha ilmu malengo sio kupatikana maalumat kwenye kwa mtu. Yani mtu unaweza kumuona iko na maalumat lakini sio ndio malengo. Yani usiadaiki ukamwona mtu iko na maalumati alafu ni mtu wa maajabu, wizi ni yeye, kuua ni yeye, kila kibaya ni yeye. Wewe usiadaiki na hayo. Wela muhimu lenye kufata ni kutizama hivi al-atharu nashia anha, athari za yeye kutendea kazi vile venye ameelimika navyo, ndio lenyewe unatizama, sio kutizama yeye mujarrad kuwa na ilmu. Tayib, unaweza ukamkutana mtu yuko na ilmu lakini ni muhmilu salah au ni tariku salah, utafanya aje? Na wewe unafikiri anasema huyu sasa ndio mwenye ilmu hasali, hata na mimi sisali. Je, kuna watu wako hivyo? Yaani mtu unakutaka kwa afanya janga lakini ukimuuliza anakuambia sinaonaga hata watoto wa Arabuni Maka wanafanyaga. Yaani dini ni ya watu wa Maka. Na haya ni matatizo sana. Na hiyo ibtila kwenu ni akrab, kwa sababu mwe mnaishi kwenye mikono ya watu wenye mnaamini kwamba wako na shahada za juu wamezisoma Saudia. Kwa hiyo mnaikaa mnatutizama sisi kana kwamba mmewaona nabiyun mursalun amamakum, wanabii walitumwa wako mbele yenu. Bainama sisi ni ibadullah, tuko na mapungufu yetu. La muhimu we ni kutafuta ilmu yetu atoka kwetu, Na unafanya haki ya Uislamu kwa Muislamu mwenzako kama utaona kwamba huyu hapa tayari amekosea, lakini nikimwambia fulani mwenye nasikilizana naye vizuri anaweza akamnasihi huyu akatoka kwenye hili kosa. Fanya hivyo, upite kwenye njia pale ya kutoka hapa, unatoa kitu hapa, unafika kule barabarani, we mwenye unasoma hapa ndio unakuwa mdadisi mkubwa chenye kinatokea hapa. Kwa akili ya haraka wewe unaweza ukajiona kwamba uko unasema chenye kinawahusu wa mahadi tu, lakini akili ya dhati ni kwamba na wewe unakuwa umejitia kwenye hilo tope lenyewe umejivaa, umejivika. Wa akbaru min dhalika, unakuwa umedanas kwenye Uislamu bijumla, kwa sababu hapa chenye kinatukusanya sisi hapa ni kutafuta kujua Uislamu wetu. Laula hadha lamajtama'na huna, isingekuwa kutafuta kutambua Uislamu tusingejumuika hapa. Mathalan tukatia tu mahad kuru itakuwa ni nahwu na sarfu tu, hamna Qur'ani, hamna hadithi. Patabaki watu wangapi kusoma hapa? Pigeni mfano huu, kwa sababu tunajua kama kawaida ya wanafunzi na sisi tulisoma nao hao watu. Yaani mklasi unaweza kutoa pako watu 120, watu watatu ndio wanapendaga nahwu na sarfu, watatu tu. Wengine wote wakimuona mwalimu wa nahwu ndio tayari hasira zimepanda. Na wadanganyeni kwa hilo. Yaani kuna watu hawatakagi wasikie hata kitu nahwu kwenye akili yao. Tayib, tunafungua macho tunasema bani hapa hamna cha fiqh swala wala hadithi wala aqida, ni nahwu na sarf. Panabaki wangapi kwenye hii majumua yenyewe iko hapa? Watatu, Sheikh. Tena hao watatu ni marahim Allah, wenye Allah amewahurumia. Wawasakhu alwi'a yuakiruhu wa yughayyiru ma fihi, na uchafu wa chombo unakuwaga unakiharibu na kubadilisha venye vimo. Maanake ukitia maji ndoo ya chuma yenye iko na kutu, haya maji unaweza ukayanywa baadaye? Hauwezi ukayanywa, yatakuwa yapo kweli ni maji, lakini we hauwezi ukayatumia, hautanufaika nayo. Kwa hiyo uchafu wa chombo unafanyaga kitu kinabadilika na kinabadilisha venye vimo. Wa kam minan nasi nahnu na'rifuhum ala talabi alilmi tulabu alilmi fi hadha albalad lakinnahum alana laysa lahum fi ilmi shay'a. Ni wangapi tunawajua kwamba ni wanafunzi wa kutafuta ilmu kwenye hii nchi, lakini hivi sasa mioyo yao imewasababishia kwamba kwenye ilmu wao hawana lolote, hawasomeshi, hawasomi wala hawakumbuki vile venye wamesoma. Limadha? Kwa sababu tayari mioyo huku imeshachafuka. Faman arada hiyazata alilm falyuzayyin batinahu, mwenye akitafuta sasa kupata ilmu vizuri, la kwanza la kufanya ni kusafisha ndani kwake, ndani pawe safi. Wayutahhir qalbahu min najasatihi, na itaharishe nafsi yake itoke kwenye najasa. Wa taharatu alqalbi tarji'u ila aslaini adhimatain, na usafi wa moyo unarudi kwenye mambo mawili, kwenye asili mbili, kwenye misingi miwili mikubwa. Awaluha, ya kwanza ni taharatuhu min najasati ashubuhat. Mtu unajitahidi unataharisha nafsi yako isiingie kwenye shubha. Shubha ndio ile yenye Mtume sallallahu alayhi wasallam alifasiri kwenye ile hadithi, la yaarifuhu kathirun minan nas, sio kila mtu anaijua kwamba hii ni halali au ni dhambi. Taban unaweza ukawa umeikaa zako wewe kabare, umeikaa tu kabare, hakuna cha uko unafanya. Akapita ndugu yako Muislamu akakuona pale, akili ya humu amekuona, atadhania nini kwa haraka haraka huko mkabare? Atadhania huko unakunywa pombe. Huyu ni mfano, lakini mfano mwingine sasa wenye wengi wanaweza wakaanguka eko zile njia zetu zinazopitaga mpakani. Unapita mpakani unakutana watu wako wanachoma nyama, haujui ni nyama za nini. Tamaa yako ya kwamba shombo ukiona lazima ipite mkinywa chako, umevamia. Umeshamaliza kula, panapita mtu ambaye anapenda sana kuwabainishia watu vitu, anakwambia bwana, unajua nyama yenye umekula, umekula mbwa. Tayib, Haya mnaona hayawezi akatokea, ni mustahil. Ni mambo ya kawaida yanaweza akatokea. Jili nyama ya mbwa ukitizama iko kwenye mishkaki na nyama ya mbuzi ni sawasawa kabisa, hamna tofauti hata hii. Kidogo ya nguruwe unaweza ukaona mafuta mafuta mengi ukashakia, lakini ya ng'ombe ni sawasawa, ya mbuzi na ya mbwa ni sawasawa. Kwa hiyo mtu ili utafute ilmu, kwanza la kwanza ni kujikinga na vitu vya kujiweka fasi yenye haujui uhakika wa jambo lenye unaenda kufanya. Qala alayhi salatu wasalam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa regla akasema, acha chenye unaona hichi kinanipa shaka, fanya chenye unaona hichi hakinipi shaka. Jayyid, hii ndio asli. Wa mithalu athalith, na mfano wa tatu, mtu akikuona umekaa umesimama fasi uko unaongea na binti wa Kiislamu, taban ni dada yako wa damu, lakini huyo jamaa yako hawajui dada zako, umeikaa naye kwenye faragha. Na wengine unapata ibtilaa ya kutaka ukumbatiane na dada yako, wewe unajiamini kweli ni dada yako wa damu, amepita huyu mtu, unakuwa umefungua mlango gani hapa? Unafungua miftahul ghiba, mlango wa kuteta. Kwa sababu kwa nini msingeenda mkaongea na mkaikaa kwenu fasi yenye watu wengine hawawaoni ili wasichakii vibaya? Ndio maana ile hadithi ikasema, manittaqa shubuhati istabraa lidinihi wa irdihi, yule mwenye atajiweka mbali na shubha na kitu chenye watu hawajui uhakika wake, atakuwa ameokoa dini yake na heshima yake. Jayid, dada yako huko na ruhusa ya kuikaa naye, umshike mikono, umkumbatie, lakini mwenye ajui kama ni dada yako atafika na kuheshimia baadaye hapo. Taban huko wewe ndio imamu wa msikiti wa tarawih za juzu, amekuona huko unakumbatiana na dada yako, yeye amjui kama ni dada yako, anafika anaenda anahadisia nini watu kwamba huyu jamaa hata kama atusalisha mambo yake ni kadha ni kadha, na ufunguzi wa hili jambo ni wewe ndio sababu, anta almusabbib. Wal akhar, tahara ya pili ya moyo ni taharatuhu min najasati ashahawat, kusafisha moyo uende mbali na najasa ya matamanivu, shahwa. Yani kila mtu khuliqna min jibiliya, tumeumbwa kwa kujilazimisha mambo fulani. Wanafsa amaratun bisu, na nafsi inaamrishaga mabaya tu, illa man rahima rabbi, isipokuwa yule mwenye amehurumiwa na Allah. Kwa hiyo mwanafunzi kama mwanafunzi wa ilmu unalazimika kuisafisha nafsi yako iwe tahir kwenye matamanivu ya moyo wako. Jaid, kuna mtu anaweza akawa ya mimi najipendea yangu kusikia muziki, ndio maisha yako ya kawaida huko mwanzo, lakini hivi tayari moyo wako umeshasema we na moyo wako kwamba mimi nataka nitafute ilmu ya dini, nijue ilmu ya dini. Jitahidi huyu mziki na kuupenda kote uwache. Wa kam min tulabi alilmi yastami'una ila almusiqa, ni wangapi katika wanafunzi wa ilmu ambao tuko nao hapa wakitoka tu hapa saa 8 utafikiri tutakuwa tumemfunga. Yani akitoka tu akipanda bisi ekuter na miziki inaanza mpaka kwao. Na kuna mtu yeye kawaida yake anazoea kwamba matamanivu yake yanamwambia na kumuongelesha kwamba mimi nafanya vyovyote ili nipate pesa tu, yani lolote litakuwa liwe, lakini nitafute pesa, nipate pesa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko hapa, aya za riba anazisoma kila siku, lakini ni rabbi wal mutarabbi, yani ni akilu riba wal mutarabbi, ni mkula riba na ni mwenye sababu ya watu wengine wale riba. Na haya yanatokea kwa wanafunzi, mtu anampa mtu 1000 leo kula kantini, lakini kesho utanipa 1200. Hii ni riba. Fariba muharrama yasiruha wa kabiruha, riba imeharamishwa kidogo chake na kikubwa chake. Fariba muharramatun kabiruha wa yasiruha, riba imeharamishwa kidogo na kikubwa. Yaani mtu asielewi kwamba ni kila huu udogo hamna tatizo.
Jilisanye Allah alisema, alifanya umum, akasema alladhina yakuluna riba, wale wenye wanakula riba. Yaani unaweza ukawa unafika ukweni, ukweni ndio fasi yenye mtu unakuwa unaheshimika sana, lakini ukiwa na kifafa ukafika ukweni ukafika unaanguka tena, unaangukia sura Sheikh. Kwa hiyo riba ni muharrama, yasiruha wa kabiruha. Wakadha ikhtilatat wa fathi alaqat alqabiha, kufungua namna ya mazoea mengi ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa talibul ilmi haya mambo ni yenye ni mabaya kwako na ni sababu ya wewe kupata ilmu. Taban kwenye haya mazingira yenu ya kusoma hapa mnakuaga na sisteme, niko na namba yake jili nimuulize. Lakini ukitizama namba zenye uko nazo, ima mwanaume iko na namba za binti, ukikutana mmoja wao mwenye anasema kwamba ataulizwa ni dhaifu kulikoni mwenye atauliza. Yaani ni jambo lenye kiakili linakupa picha yenye hauelewi. Wanaulizana mpaka wanaulizana, wanafika kwenye mambo ambayo yatawasababishia wafike kwenye haramu, na hayo yanapatikana. Lakini sasa kama hujafanya taharatu nafsi min ashahwa, haya unayonaga ni maisha ya kawaida, na mwenye akionyesha kama haya uyaache, unafikaga unaona kama huyu ni mutashaddid, ndio neno lenye linatumikaga, unaona huyu ni anakaza sana huyu. Wakati hii ndio asli, ili wewe upate ilmu inabidi ujitaharishe na shahwa, matamanivu yako ya moyo uwe mbali nayo. Walima litaharati alqalbi min sha'nin adhim umira biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi awwali ma umir fi qawlihi ta'ala wa thiyabaka fatahhir. Kwa sababu usafi wa moyo ni jambo likubwa na litukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya kwanza walimwamrisha, Allah alimwambia wa thiyabaka fatahhir. Mkumbuke kwamba sura ya kwanza kuteremka katika Qur'ani ni Iqra, jayid, lakini sura ya pili ala al-asah ni suratul Mudaththir, jayid. Kwa hiyo sura ya kwanza ilimwambia atafute ilmu, sura ya pili ikamwambia atahirishe nafsi yake. Simnaona kama hivi vitu iko na alaka, maanake tafuta ilmu. Lakini yeye sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maasum ambaye hawezi akafanya yale makosa ya kidini. Jayid, ubinadamu wa kushirika kutaka kumpiga mtu kibao yanawezekana kwake, lakini yale makosa ya kidini. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam hamma an yasmaa almusiqa, alisikia hamu kwamba akasikie ule ngoma wa Kiquraish walikuwa wanaupiga kwenye majumba jumba, akasogea kwenye hiyo nyumba. Kilichomkuta ndugu zangu, alifika kwenye nyumba, anatia sasa sikio asikie, akajikutana amesinzia, jua ndo limemwamsha saa 4 ya mchana, na amelala rondo saa 8, iko anatafuta asikie kangoma na yeye. Tayib, yani tayari iko na ulinzi wa Allah, lakini Allah anamwambia wa thiyabaka fatahhir. Asahu alaqwal kwenye tafsiri ya hii aya ni athiyabu bilbatin, ni nguo kwa ndani, maana yake ni moyo wake. Ay tahhir a'malaka min ad-danas fil qalb, safisha matendo yako yasipati uchafu ambao uko ndani ya moyo ndio umejiwekeza. Wa huwa qaulun hasanun wa lahu ma'khadhun sahih. Watu walikhtilafiana kwenye tafsiri, lakini hii ndio tafsiri yenye ina ma'khadh sahih. Walqalbu lughatan, moyo kwenye lugha wanasema qallabahu yuqallibuhu qalban, aligeuza anageuza namna ya kugeuza. Wa minhu qawluhu ta'ala waqallabu laka al-umur. Na tafsiri hii ya kilugha inakuja na maakhadh ya neno la Allah aliposema na wakakugeuzia mambo. Laqad ibtaghau alfitnata min qabl wa qallabu laka al-umur. Hao wanafiki, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuwa wanapenda kukufitinisha na wamekugeuzia mambo. Kwa hiyo qalb ni kitu chenye kinageuka. Mtu asiamini kwamba mimi najiamini, roho ni kitu chenye kinageuka. Mata makan kitageuka. Kwa hiyo we kama ukukilazimisha kende kwenye kheri, kitageuka kikupeleke kwenye nini? Kwenye shari. Wa shar'an tabutu alhikma wa saqatu alilmi wa baituhu. Kwenye sheria ni chombo au safina yenye imebeba hikma na makazi ya ilmu na nafasi yenye ilmu inaangukia, ndio panaitwa kwenye moyo. Kwa hiyo huku kwenye tunasemaga kichwa changu kinabana sana, hapa sio ndo nafasi ya ilmu al-origin. Hapa ni nafasi tu yenye panaweka, lakini ilmu inakuwa imehusikana kule kwenye moyo. Pale penye utasoma wa aqimu salah, simamisheni sala, alafu usikie adhana, ufike unasema hata nende nikasali kwa sababu aya imenambia mimi. Lakini imagine ikiwa tu iko mkichwa, utakuja kusali direct. Ni wangapi wanahifadhi Qur'ani hawasali na wanaijua hiyo aya? Wa atu nisa saduqatihinna nihla. Ni vita ngapi zenye ziko mtu amemuoa mtu kwa deni, hata kurudisha mahari, hata kutoa mahari, mpaka wanaachana, atoe mahari, anatoa talaka bila mahari, na aya anaijua. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Ni wangapi katika wadada zetu wanasemaga bana, mimi bila leta kugawa hivyo venu vya lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wanaume mmoja apate fungo zenye watapata wanawake wawili, sikubali, twende kuleta. Ni wangapi? Wako wengi. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni wangapi katika wadada pale tupe utamwambia bana, mimi nataka nijiongeze mke wa pili, ndio tayari ugomvi umeanza. Yaani vya uongozi wako wote ni wewe saa ya kuemea na kula nyumbani na kutokusema hilo neno. Wakati baina makiongozi wa nchi wa kikawaida anasemaga kila chenye anataka senye anataka na watu wanafuata. Mathalan, mfano rais wa Burundi akisema leo kwamba bwana Waislamu, sitaki mfungue hii mahadi leo, mtaifungua mwezi wa 10. Kuna mtu anaweza akaona shaka kwa hili. Tufaradhishe kama mmependa sasa masomo sana, mnaweza mkasema hata tufanye maandamano jitu tuanze kusoma mwezi wa 9. 2015 iliwapitia macho, mmeona yenye yametokea. Kwa hiyo kiongozi ni yule mwenye anasema kitu kinafuatwa, lakini bilaksi aksun, watu wanazijua aya na hadithi kwa sababu mioyo imechafuka, wanapingaga hizo aya na hadithi, wanaweka pembeni mbali sana. Qala Muslim ibn al-Hajjaj حدثنا عمرو الناقد حدثنا كثير بن هشام حدثنا جعفر بن برقان عن زيد الأعصم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا ينظر إلى صوركم، إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Anasema al-Imam Muslim kwenye hadithi ambayo alitia mlolongo wa watu wengi, akianza na mwalimu wake Amru Naqid ambaye alisoma kwa Kathiru ibn Hisham, akasoma kwa Jaafar ibn Burqan, akasoma kwa Zaid al-A'sam. Hii ilmu inaitwa ilmu rijal, ilmu ya wanaume, maana yake mlolongo wa watu kusema wamfikie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi tufikie sisi. Eti kutoka kwa Abu Huraira amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewambia hivi, Allah hatizami muonekano wako, yani we kuwa mzuri sana, vaa nguo za bei, pendeza sana. Allah hatizami huyo muonekano wako, wala hatizami mapato yako, tembelea magari yote ya kifahari, wape watu pesa sana. Allah hatizami hayo yote. Wabilaksi, tembea sana kwa miguu, ama uvae vibaya, uchafuke, upauke. Allah hayo yote hayatizami. Lakini Allah yanzuru ila qulubikum, anatizama dakhil, Huyu moyo wenye unatembea kwenye hichi kiwiliwili, je, niko na nguvu ndani ya moyo huyu? Huyu moyo je, unawaza kuhusu mimi? Huyu moyo una matumizi fulani ya kuniokopa mimi, Mola ambao nimeuumba?
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.